Wafilipi 4:4 uteremke hapo.
Philippians chapter 4, verse 4 downwards.
Oh, tumekuja service.
We've come for service.
Garage ya Bwana Yesu.
The garage of the Lord Jesus.
Ana masupana yeye.
He has spanners.
Masupana ya maonyo, ya mafundisho, ya unabii, ya nini.
Spanners of prophecies and teachings.
Tusomee.
Read for us.
Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Amen.
Rejoice in the Lord always. And again I say rejoice. Let your moderation be known unto all men. The Lord is at hand. Be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known unto God. And the peace of God, which surpasseth all understanding, shall keep your hearts and minds through Christ Jesus.
Siku zote furahini.
Always rejoice.
Paulo anasema siku zote.
Paul says always.
Siku zote ufurahi.
Always you rejoice.
Kivipi?
How?
Na hapa kuna njaa.
And there is hunger here.
Na hapa kuna kuuma.
And there is some pain here, and there are problems here.
Na hapa kuna tabu. Na hapa hakuna amani.
And there is no peace here.
Sasa nifurahi kivipi?
So how do I rejoice?
Maana unamwamini yeye.
Because you believe in him.
Kwamba dhiki hii, na shida hii, na tabu hii, Bwana Mungu wa katika jina la Yesu, ataiondoa.
That this tribulation, and this problem, and this problem, the Lord God of, in the name of Jesus, He will take it away.
Ndio maana una amani.
That's why you have peace.
Ndio nikwambia mtu aaminie Mungu.
That's why I told you that one who believes in God, it's not easy for you to see him sad.
Si rahisi kumuona amekunjamana uso. Hata si rahisi kujua matatizo yake.
You cannot even tell he has problems.
Waweza kutembea naye kutoka hapa mpaka Mombasa.
You can walk with him from here to Mombasa.
Na ana matatizo lakini hatafanana na matatizo.
And he has problems, but will not appear like he has.
Si rahisi kufanana.
He does not look like he has problems.
Anajifurahisha kwa Bwana.
Because he rejoices in the Lord.
Anaamini Mungu atafanya njia.
He believes God will make a way.